Biashara haramu ya kusafirisha binadamu bado ni tatizo linalokumba nchi nyingi. Huko nchini Tanzania, idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imegundua maficho ya wasichana waliosafirishwa kutoka nchi za India na Nepal wanaotumikishwa katika biashara zisizo halali katika maeneo mbalimbali jijini humo. Katika siku 5 zilizopita, idara ya uhamiaji jijini Dar es Salaam imefanikiwa kuwaokoa wasichana 51 raia wa India na Nepal waliohifadhiwa katika nyumba kadhaa na kutumikishwa katika biashara ya ngono na nyinginezo, na kuwakamata wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia wanaotuhumiwa kusafirisha wasichana hao na kuwatumikisha hapa nchini. Wasichana 17 Mei 30 mwaka huu walikutwa wamehifadhiwa katika nyumba moja eneo la Msasani jijini Dar es Salaam kwa zaidi ya miezi 3, huku wakidaiwa kutumika kwenye biashara ya ngono, huku wengine 34 wakikamatwa eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa madai ya kuletwa nchini kwa ajili ya kushiriki kucheza ngoma ya asili kutoka mataifa yao katika klabu mbalimbali za usiku maarufu kama Mujra.